Twakushukuru Baba wa milele, wewe uishie milele, kwa maana hatukuja hapa kwa sababu lolote lile, lakini tulikuja ili Bwana uweze kutulisha na neno lako takatifu ambalo wakati huu umeandaa meza yako mbele yetu. Tunakuomba uje utulishe, utunyweshe, ili tuweze kushiba neno lako takatifu. Tuomba Roho wako awe pamoja nasi tunapolisikia neno lako. Mungu wetu, utujalie baraka tuweze kuelewa, tuweze kulitafakari na kufanya uamuzi ambao Bwana utatusaidia katika maisha yetu. Twashukuru tukijua umetusikia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kila mtu sijasema tukae chini. Kuna watu wako na mazoea ati mchungaji akisema amen, hey, ni kama ulikuwa umechoka sana. Are you tired? In the presence of God, are you tired? Umechoka kweli kweli? Imagine masaa mawili tu kutoka saa 4 mpaka saa 6:30, hata kama tumeruka kidogo. Alafu hiyo wakati wote uko na wakati wote ufanye vile unataka, but kukwambia usimame mbele ya uwepo wa Bwana unasikia ungumu. Inua mkono wako wa kulia, ambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninenee, nisaidie kulitafakari neno lako katika jina la Yesu. Can you clap for the Lord? Pigia Yesu makofi na uweze kukalia kiti chako sasa, tuweze kusikia neno la Mungu, Mungu aweze kutusaidia. Majina yangu naitwa Reverend Linus Njagi. Nashukuru Bwana aliyeniokoa nikiwa kijana miaka 16. Nilikuwa nimepotea katika dhambi, akanisaidia kuziacha. Nilikuwa napenda sana kukunywa pombe. Nilikuwa napenda sana kupiga watu, vijana wale tulikuwa rika nao. Nilikuwa napenda sana kudhirikia ama kuwamok wale ambao tumezaliwa nao, ndugu zangu na dada zangu, kwa sababu nilikuwa mdogo kuwaliko na mamangu alikuwa ananipenda sana. Kwa hivyo nilikuwa nawafanyia ng'o kwa sababu nilikuwa napendwa sana. Lakini wakati Yesu aliponiokoa akanisaidia kujua ya kwamba hayo yote yatafanya nirithi ufalme wa shetani, na akanisaidia kufanya uamuzi ambao ulikuwa wa kunisaidia katika maisha yangu. Maisha yangu ikabadilika, nikawa sasa kiumbe kipya, nikapadilishiwa hata kuongea kwangu, vile nilikuwa nafikiria, vile nilikuwa nafanya kazi, mambo yote ikabadilika. Na ndiposa nimesimama hapa siku ya leo. Kama sio Mungu, jameni, hata singekuwa hapa siku ya leo, ningekuwa mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na leo nataka kuongea kuhusu a true salvation. Can you turn to your neighbor? Mwambie wokovu wa ukweli. Come on. Naona kuna mtu ananiangalia. Turn to whoever who is next to you. Mwambie a true salvation. Yes. What is salvation? Wokovu ni nini? Wokovu ni jambo ambalo linakupadilisha, ama ni wakati unapandilishwa, unatoka upande huu unaingia upande huu mwingine. Unakuwa mtu mzuri. Ulikuwa unafanya mabaya, ulikuwa unasengenya, ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa unafanya mambo ambayo sio mapenzi ya Bwana, unapandilishwa. Na basi kuokoka is not a one day event. Sio ati umeokoka na imekuwa sasa ni sawa. Je, siku ile ambayo umekiri ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yako, Hiyo ilikuwa siku moja tu, lakini hapo sio unakaa kila siku unaenda ukiokoka. Kwa mfano siku ya leo kuna mtu ambaye amekwazwa na mwingine, kuna mtu ambaye ameonelea mwingine hajafanya jambo ambalo halimpendezi. Labda ukitoka nyumbani kuna jambo ambalo halikukufurahisha, umekuja na hasira, umekuja na mambo umepepanisha katika moyo wako. You have to get saved. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuokoka ni leo, kuokoka ni jana, kuokoka ni kesho. Na ukiri na mdomo wako ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo wokovu wa kweli ni kutambua ya kwamba ulikuwa katika dhambi, lakini umekuja katika upande wa utakatifu. Na hata sasa ninaona Roho anawaongelesha. Kuna mtu anaanza sasa kujirudia, atuambia hata nikiwa nimekaa hapa chini nimefikiria nini? Naona kuna mtu ambaye anasema nilikuwa nimefanya mabaya jana. By the way, jana ilikuwa Valentine. Ulifanya nini? Mlienda wapi? Uliongea nini? Hiyo jambo nataka likae likikusumbua ili ukuje sasa kupatana na wokovu wa kweli, kwa sababu tumekuwa na shida, hata si shida zile mnaziona hapa zinatokana kwa sababu watu hawajafunguliwa ama hawajafunuliwa wokovu ule wa kweli. Mungu siku ya leo anatuambia tusifungwe nira. Tumefungwa nira, tumesahau ya kwamba tuliokoka, lakini wakati umeokoka umesahau ya kwamba uko katika upande wa watakatifu, uko katika hali ya kufungiliwa nira. Unajua kuna watu walifungwa nira, hata unasengenya kama unjui, kwa sababu ni kinira tu uliwekwa hapa, kinakaa ikikusumbua. Mnajua nira ni nini? Nira ni kama ishoki. Sijui kama mmewahi ona punda amefungwa nira na ako na mtoto wake hapo, ati anamfundisha kufuruta ile gari. Na labda ule mtoto wa punda, wakati huyu punda mama anakasirishwa, anarusha teke upande wa nyuma, ama saa ingine anafanya jambo mbaya ambalo mwendeshaji wa hiyo gari afurahii. Kwa hivyo huyu mtoto anaona vile mama anafanya. Kwa hivyo huyu mtoto amefungwa nira moja na huyu mama. Kwa hivyo mama, mtoto akiona kupiga teke ni kuzuri, anaanza kupiga teke. Sisi tumefungwa nira na Kristo. Wengine wamefungwa nira kufanya yaliyo mabaya. They don't have a true salvation in their life. Na ndiposa Paulo alikuwa anaambia watu wa Korintho ya kwamba do not be yoked together with those who don't believe in God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapofungiwa nira na wale watu ambao hawaamini, utakuwa unaenda kama wao tu, utakuwa unakimbia kama wao tu, hata mavazi utakuwa unavaa kama hao tu, kwa sababu mnatembea pamoja, kwa sababu mnafikiria mamoja. Usifungwe nira pamoja na wasioamini, kwa sababu ni wakati mgani mmewasikia ya kwamba Yesu ako na urafiki na shetani? It is either Jesus or Satan. Ni either ukue kanisani ama ukue katika mbaa. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali ukue mtu ambaye anauana na uamue hivyo kuliko kuchanganya. Kwa sababu ni lini mliona Yesu Wakifanya ushirika na shetani? Ama ni wakati mgani ambao Biblia inauliza ya kwamba pana shirika gani safi katikati ya nuru na giza? Kwa sababu mwangaza ukiingia nayo giza inatoweka. Haleluya! Wakati umemwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, ameweka nuru ndani yako, na immediately the darkness that is in you inatoweka kabisa. Kwa hivyo utakuwa unaniona unafurahia, kwa sababu kuna nuru ndani yako. Lakini shida yetu, tumefungwa katika hiyo nira, tumefungwa na shetani. Biblia inauliza tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kuna mapatano gani? Mapatano ni kama memorandum of understanding between the temple of God na shetani. Biblia inaenda kuuliza ya kwamba au kuna tofauti gani ama kuna ushirika gani ya yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Sijui kama mnafikiria haya maswali magumu ambayo inapitia kwetu siku ya leo. It is either you make a ruling in you, a judgment, ukuwe na njia moja ya kuendea kuliko kuchanganya, kwa sababu hakuna mapatano yoyote ya aliyeokoka na asiyeokoka. It is either way. Ukuwe umeokoka kamili ama hujaokoka, lakini shida ni kwamba tumefungwa katika nira moja na wasioamini. Kwa sababu, kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watoto wangu. Wale ambao wameamini Bwana, Mungu anasema atakuwa Bwana wao, atakuwa Mungu wao, na wao watakuwa watoto wangu. Na sasa wakati unachanganya Mungu, leo tuko hapa tunaimba vizuri, lakini kesho ama tukitoka kwa kanisa ni mambo mengine. Leo ni kufanya uamuzi, kwa sababu Biblia inasema kitabu cha 2 Corinthians mahali tulisoma 17 inasema hivi: kwa hiyo tokeni kati yao wale ambao mumefungwa nira pamoja na wao, amuenendi pamoja na neno la Bwana, mutoke kati yao, kwa sababu mko katikati yao. Wakinugunika mnanugunika, wakipigana mnapigana, wakikunywa pombe mnakunywa pombe, kwa sababu you are there in them. Mungu anasema make a decision to separate from them. Then Biblia inasema msiguse kitu kilicho kichafu. Kama umeamua kuwa katika Bwana, kuwa katika wokovu huo wa kweli, never touch anything ambayo ni mbaya ama ni chafu. Kugusagusa, kuongea vibaya ama kufanya matendo ambayo siyo ya mapenzi ya Bwana. Mungu anasema ya kwamba usiguse kitu kilicho kichafu.
Nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mutakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Jambo ni hili moja, tokeni katikati yao, separate from them. Mi nashukuru kwa hawa wachache ambao wameamua kuja katika kanisa siku ya leo. You have decided to separate yourself with them. Na mkasema you want to hear from God. Kwa sababu wengine walienda wamealikwa, labda kuna kiadho mahali, labda kuna kukunywa mahali, labda kuna mambo mazuri inatendeka na huko, but you separated yourself from them. Na wewe endelea kuseparate yourself. Naye Mungu anasema utakuwa mtoto wake, nawe utapata baraka ambazo zinatoka kwa Mungu. Kwa hivyo tunapotoka mahali hapa, I want us to separate ourselves from those unbelievers. Na mtu hapa anajua mwenye wameshikana na yeye ambaye hawaendeshani sawasawa na mapenzi ya Bwana, na yeye ni nani? Eh? Wakati mwingine kuna yule anakuvuruta, anakuvuruta. Eh? There was a time I was not praying together with my children. Jioni, sisi tunaomba every evening kuombea chakula na mambo mengine. Lakini wakati ule watoto wangu walikuwa wadogo, mimi sikuwa naweza kuomba pamoja na wao. Na sasa nikiulizwa na Mungu, why don't you pray with your children? Na nasema Bwana, si unajua nikienda kuomba watoto wanapiga makelele, watoto wanafanya nini? Sasa wamekuwa wakubwa. Eh? Ati hao ndio walikuwa wananivuruta nyuma. Hatukuweza kukaa katika kikao na kushika Biblia na kusoma, kufungwa nira pamoja na wao. Hata kama ni bibi yako, tujitayarishe tuende kanisani mapema saa 4:30, saa 4 tupate hapo. Eh? Mkienda kutoka bibi anakwambia tasoka soka kweka nyambo twaliganirwa. Ha? Kuna wakati nilikuwa naenda Mavoko, bibi yangu akachelewa kuamka kutayarisha chai. Na sasa wakati aliamuka, alipojua nami nimeamka na nimejitayarisha, sasa ndio anakimbia kuangalia maziwa na kuangalia breakfast. Sasa wakati wangu wa kutoka ndio anakuja kuniambia ndio hii chai imeiva na masaa yangu imefika. Nilitoka na nikamwachia hiyo chai na nikaenda Mavoko, na ujue Mavoko hakukuwa na kugongewa. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Unatoka kwa sababu hutaki mtu wa kukuvuruta. Sitaki mtu wa kunivuruta nyuma. Ni nani huyu ambaye mumefungwa nira, ambaye anakwambia, anakunong'onezea? Adui wa kwanza ni shetani. Ukishajua shetani ni nani, utaweza kuwa na wokovu wa kweli. Utaweza kutangaza Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yako kila wakati, kila saa. Ni kwa sababu umeachanishwa na mambo mabaya. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.